Kenya, kwa majina mimi ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Mimi niko hapa headquarter siku ya leo kwa chama chetu cha Jubilee, kwa sababu rasmi nimejiunga na Jubilee kwa sababu kutetea haki ya wananchi na vijana wa Kenya. Pili, tunataka kuongea kuhusu maisha sisi kama vijana, kwa sababu tuliambiwa ya kwamba tutapewa kazi, tutapewa ajira. Na kumbuka serikali ya mdosi wetu Uhuru Kenyatta, our president, hatukukuwa na issue kama hizi ya tax mingi. Na Uhuru Kenyatta alikuwa amefanya mengi, kama ni barabara amejenga Dongo Kundu, amejenga Isiolo, amejenga Marsabit, amejenga kila kona. Uhuru Kenyatta amejenga barabara. Na hakuna mahali Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa tax kwa mama mboga. Hakuna siku Uhuru Kenyatta alikuwa anatoa tax kwa mtu wa bodaboda, lazima alipie. Ile tax Uhuru Kenyatta alikuwa anapata kwa mtu ya bodaboda ni wakati mtu ya bodaboda amenunua fuel. Hapo ndiyo alikuwa anapata na Uhuru Kenyatta. Lakini imefika wa mahali mtu wa jua kali akilipwa 1,400 kwa siku, ati huyo mtu wa jua kali William Ruto anamtoa shilingi 44, ambayo hiyo ni hujuma, ugandamizaji, sheria yenye hatujui inaanza wapi na inaenda wapi. Sasa sisi kama vijana tunataka kusema hivi, mahali imefika ni sisi wenyewe tusimame kimoja. Tuliona serikali wa Jubilee hakuna siku ya kwamba chakula ya watoto ama maziwa imewekea tax zaidi. Saa hii ya kwamba tunaenda kukuwa na maafa mengi hapa Kenya. Kwa sababu gani? Watoto wanaenda kukosa chakula, wazazi wamekosa ajira, kila mtu amesimama, hata masomo inaenda kunyamaza, kusimama kwa sababu hakuna hata pesa ya kuweza kuweka kama ile subsidies ya education. Unapata ya kwamba sasa ukiwa na mtoto ambaye anasomeshwa kama hii senior, kama hii nini junior secondary, kuna mambo mingi inatendeka ndani ya kwamba imekuwa mahali ya kutengeneza pesa. Imefika wate walimu hakuna hata walimu wa kutosha kusomesha watoto. So tunawaambia kwamba katika serikali ya Jubilee hatukuona hizi ujinga ya tax mingi. Hii ni ujinga ya hali ya juu. Mtu anakuambia kwamba ati yeye kazi yake ambayo anashughulika kama serikali ya kwamba atutafutie mijengo. Angalia upuzi kama hizo. Wewe umesomesha mtoto wako hadi university. Mtoto amesoma, amequalify kukuwa doctor. Unataka kuambia mtu ambaye amesoma na amegraduate kama doctor, unataka kumleta sukume wheelbarrow. Unatumia akili gani? Ambaye Uhuru Kenyatta hajawahi fanya ujinga kama hizo. Hatujawahi ona upuzi na hali ya juu kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. So tunasema kama serikali ya Jubilee hatukuona ujinga ya kama hii ya kwamba daktari anakuja kusukuma wheelbarrow. Huyu daktari moja ndiye anaambia kwamba wacha sisi tutafute mijengo ndio daktari akuja kuwe mtu ya mkono. Kwani hii alikuwa amesoma kazi ya daktari ya mjengo? Lazima Wakenya tuchanuke na tukue na akili timamu. Tuwache kudanganywa. Tuliambiwa kwamba, nakumbuka kuna clip ya William Samoei Arap Ruto, rais wa awamu tano, ya kwamba alikuwa amesema ya kwamba yeye Uhuru Kenyatta ndiye aelewi sheria. Uhuru Kenyatta aelewi mambo ya tax na aelewi mambo ya uchumi ya maisha, ya gharama ya maisha ya wananchi. Pale William Ruto alipokuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta akitafuta kura ya urais, nakumbuka pale Namanga Mr. Ruto alikuwa amesema ya kwamba ungana nasi sisi tuta reduce hii tax from 8% to 4%. Sasa ametoa 8% ya Uhuru Kenyatta ameweka kwa 16%. Alafu anakuambia kwamba gas amerudisha na 16% gas ya kupika. Je, kama mafuta lita moja unaenda kununua 200, unataka kuniambia hiyo gas utafila utaenda kujaza gas na shilingi 500? My friend, wa Kenya hakuna Wakenya wajinga. So tafadhali wa Kenya, hii bill ikipita, mandugu zangu vijana ambao wamesoma ma university, tafadhali mkae ya kwamba William Ruto anatafuta warudishe nyumbani na mkuje kasi ya mjengo. Na hata hiyo mjengo hakuna kwa sababu wenye kampuni kubwa kubwa wametoroka Kenya. So ninauliza ya kwamba je, hii serikali ya Jubilee ambayo tulitoka na hii serikali yenye tuko nayo ya Mr. William Ruto gani mzuri? Uhuru Kenyatta ameweka katika serikali ya Jubilee kwamba aliweka 10 billion katika awamu yake ya mwisho. Hii 10 billion ilikuwa ni kazi ya vijana. Hii ni kazi ya mtaani. Hiyo pesa imekulwa. Hiyo 10 billion haionekani. Alafu mtu atawaambia kwamba ndiye alipata kama pesa imeibwa. Nani aliiba pesa? Kama mtu aliiba pesa, Uhuru bado ako Kenya, hajatoroka. Kama ni Raila Odinga, kwa sababu ni handshake, Raila Odinga ako Kenya, hajatoroka. So tuwache kupigiwa uongo. Tuliambiwa kwamba mama mboga atapewa kiosk. Mama mboga sasa amefunga kibanda yake kwa sababu gani? Tax imemlemea. Tuliambia mtu ya pikipiki atakuwa ananunua Probox. Huyu mtu pikipiki hata loan ambaye alichukua naye pikipiki, watu wa loan wamechukua pikipiki. Hana hata pikipiki, anatembea mguu mguu. Sasa unataka kuambia mambo ya bottom up ni mani? Maana ya bottom up ya kwamba kama sukari ya serikali ya Uhuru Kenyatta ya Jubilee ilikuwa sukari kilo moja ilikuwa 130.
William Ruto ame make sure hii sukari kilo moja ambayo ilikuwa kwa serikali ya Uhuru Kenyatta kwa 130, William Ruto amedouble, ameweka 230. Sasa nani muizi kati hao? William Ruto na Uhuru Kenyatta? Ni nani anaibia mwenzake? Ana nani anaibia Mkenya? Mr. William Ruto na our president the former Uhuru Kenyatta, ni nani anaibia mwenzake? Ni Uhuru Kenyatta ndiye alikuwa mwizi ama Mr. William Ruto ndiye mwizi? Tafadhali tuwache kudanganywa kwamba hii bili ikipita ati maisha itakuwa ngumu. Kama sasa haijapitishwa, wanafanya na budget ya serikali ya Jubilee. Je, kama serikali yao ndio wanakuja kutetengea hivi, unafikiria kwamba hii budget ikipita ambayo tax iko kila mahali, unafikiri sukari tu kilo moja tutanunua pesa ngapi? Shilingi 400. Alafu kilo mbili tutanunua 800. Alafu mtu atakwambia kwamba tupigie bili ndio tupate usaidizi. My friend, hii ni conmanship. Hii ni kupora wa Kenya. Tunaporwa tukiangalia. Na hii ni mtu anakuweka waziwazi, anakutoa bila nguo. Alafu unasema kwamba mbunge uliochagua, mbunge anasema ati ndio wanataka kujenga Kenya. Kenya ilijengwa kitambo. Mahali Uhuru Kenyatta alisukumisha akawachia hapo, William Ruto angechukua hapo, aangalie ile sera na angalie ni vitu gani ambavyo tunataka saa hii kwa haraka. Saa hii tunataka chakula, tutakula building ya mtu. Na hiyo building inajengwa wapi? Shamba iko wapi? Hapa Nairobi hakuna shamba. Ukienda hizi makaunti kama Kiambu County mwenyewe ndiye Kiambu County hakuna shamba ya serikali ambao wanaweza jenga mambo ya housing. So tuwache kudanganywa ya kwamba Wakenya tujichanuke. Hii bili ikipita leo, kesho tuko barabara. Kwa sababu tumekosa hadi mkopo ya HELB ya university. Uhuru Kenyatta aliacha kwa bajeti yake. Iko wapi? Wamenusa tu hivi kidogo, hiyo HELB imeenda. Sasa iko wapi? Watoto wanakwama kwa milango hawaendi university, wanakwama kwa milango waendi secondary, watoto wanakwama waendi primary, watoto ndio wao, ni wazazi ndio wao. Njaa. Wenye walikuwa wanafanya kwa jua kali, makampuni zote wamefunga. Wenye walikuwa wanafanya kwa mjengo, watu wa mjengo ndio hii makampuni zote zimeenda. Unataka kuniambia hiyo uchumi utajengaje kama makampuni zinatoroka? Hii tax utapataje kama hii kampuni inatoroka? Ama uko na nia ya kutarget familia chache wenye wako na mali hapa Kenya? Tunakuambia Mr. William Ruto ya kwamba jaribu kutumia ideas yenye itakusaidia, ama jaribu kufikiria. Mimi sio mama mboga na hakuna siku nitakuwa mtu wa mkokoteni na siwezi kuwa. Na pili, hakuna siku ya Uhuru Kenyatta atakuwa mtu wa mkokoteni. Tatu, hakuna siku Raila Odinga atakuwa mtu wa wheelbarrow. So uwezi tunataka kutuambia hapa tulikuwa tumejipanga. Nyumba niko nayo ushago. Nikuwa napoishi mjini ninalipa rent. Sitaki nyumba ya serikali. Na tunakupea example. Kama unataka kutupea example ya kujenga manyumba, tumejengea mapolisi yote hapa Kenya. Shamba, kuna shamba ya serikali ya polisi. Enda pale ujenge building kubwa ya mapolisi. Wasiishi kwa hizo nyumba ya mabati round, waishi kwa nyumba ya block yenye iko stima, kila kitu iko sawa na imepigwa rangi proper. So ukitupea example na hizi makituo ya polisi, tutajua kwamba unataka kujenga nyumba. Lakini mambo mimi mwingine anifanyie kazi akate pesa yake ndio unaadai ya kwamba utanijengea nyumba 1.5%. My friend, inamaanisha utafanya kazi ndio upate nyumba, utafanya kazi miaka 230 ndio upate nyumba. Ambao William Ruto na Gachagua wanatuambia kwamba hii pesa ikikatwa 1.5% ati utakuwa una own nyumba. There's no way utaown nyumba. Nimepiga hesabu yangu, utakuwa na miaka 230 ukilipa hiyo pesa. Inamaanisha wewe umekufa, mjukuu wako, mtoto wako na mjukuu wako pia imekufa, imebaki vitukuu wako, hata vitukuu wako hatapata hii nyumba. Kama NHIF imeenda, NSSF imeenda. Sasa hii pesa itaenda wapi? Au mmoja tuambia kwamba hii pesa ikikatwa inaenda wapi? Kama Hustler ndio nachukua na unanikata 25 shillings. Ni yenye sijui inaenda wapi. Tuwache ukora. Kama we ni rais, kuja tu kilia kama rais, tutetie kama rais. Uhuru Kenyatta sikuwa naona ina involve hizi vitu peti peti ambayo hatusaidii. So tafadhali Mr. William Samoei Arap Ruto, hatutaki nyumba, na tunakwambia hii bili ikipita, kama sisi masafara, sisi kama masafara, hii bili ikipita tuko na wewe kwa barabara. There's no way mtu anakuambia kwamba ninarudishia mambo ya gasi chini na petroli ndiye anapandisha. Kenya kila kitu ni petroli. Ukipandisha petroli maisha yanapanda. Ukirudisha petroli kila kitu inateremka tu peke yake. So unatuambia kwamba unajali masala yetu, masala gani? There's no way tutasupport hii bill. Na mfanye vile mnataka na muharakishe kupitisha hii bill. Sisi kama watu wa Azimio tuko tayari tangu juzi na tuko na viongozi tunawasikiza. Niliwaambia hapa Kenya, ukifuata tu Raila Odinga na ufuate Uhuru Kenyatta uko safe. Kwa kitu nyingine achana nayo. Unaishi vile unataka na unafanya vile unataka. Kwa sababu wanakuambia ukweli.
Uhuru Kenyatta alitukataa akatuonya ya kwamba tafadhali jamani, nimefanya na Mr. William Ruto, ninamjua kuliko nyinyi, msichague. Watu wengine na kierere kidogo kidogo na kina Jose Camargo wakatupea Mr. William Ruto. Sai si wanalia ati wale wa ndani. Na ninakaribisha mbunge ule mama wa what? Wa Mshomba, mbunge wa Githunguri, ya kwamba tunakukaribisha katika chama chetu cha Jubilee. Wamuchomba, usikubali ujuma, usikubali ugandamizaji. Wewe tunajua wewe ni Jubilee, uliadaiwa lakini ushajua. So waambia hawa wengine pia wafuate mwenendo, rudi kwa chama, chama iko tumekubadilisha na ule mwanadada inatusumbua kwa chama. So wewe rudi kwa chama, simama, simama. Watu wa Githunguri wanakuhitaji, watu wa Githunguri wanahitaji, na kuna siku wanatuambia kwamba hii bili isipopita ati hatutakuwa na CDF. CDF ilikuwepo kwa serikali ya Kibaki kuanzia 203 hadi wa leo. Kwani Uhuru Kenyatta hakuwa anajua CDF iko? Ni wapi siku moja Uhuru Kenyatta alikuwa amesimama kama rais akaambia wabunge, msipopitisha hii bill hakuna CDF? There is no single day ambao Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia kwamba hii bill isipopita hakuna mtapata maendeleo. Hakuna. Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia akili yake, anajua hii kiti, hii ni kiti inafanyika kwa katiba, hao watu wanalipa tax na ni katiba ndio wanasema na wanafaa kupata nini? CDF. Sasa mtu anatuambia ukipinga bill hakuna barabara, ukipinga bill hakuna stima, ukipinga bill hakuna kujengwa madarasa, ukipinga bill hatakuna lami utapewa, ukipinga bill hakuna damu itachimbwa. My friend, wajinga waliisha. Kenya, kama umelemewa wengine kufanya kazi, pack virago zako, enda kwako, tuachie Kenya yetu. Au mtatutishia na sijui bibi lazima ianguke, na ikipita ngojini na macheni muangalie. Hatuwezi tolerate hiyo jinga tunaangalia hivi. Tumekuwa na rais na rais, tumekuwa na Moi, tumekuwa na Kibaki, tumekuwa na huo Uhuru Kenyatta ambaye ndi bado ako hai, na huyo Uhuru Kenyatta moja ndiye mtu ya kwanza kutumikia chini ya katiba mpya, na hakuna siku Uhuru Kenyatta mtoto wa Mama Ngina amesimama kajukua akatishia wabunge, msipopita pitisha hii bill mtanijua. My friend, we ni rais aina gani ambao unatishia wabunge? Mbunge anafanya kulingana na katiba, wewe unatishia mbunge ati usiponipiga ndio na nitaona mahali unaingia. My friend, Mr. William Ruto, fuata sheria jinsi katiba inakubali. Kama umeshindwa kufanya kazi, Uhuru bado ako hai, na kama unaogopa Uhuru, ampe kijiti Raila Odinga. Hatuwezi kutiishi kwa shema kwa Kenya ambayo tunatishiwa. Hiyo ilikuwa wakati wa Moi. Kibaki tumekuwa naye hakutishia mtu yoyote. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta hakutishia mtu yoyote, na kama kuna yule mbaya ambaye